Nukta ya pili ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimekuwa kidogo kuliko hali yake ya kawaida, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utukufu wako utapungua, uongozi wako utashuka. Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ana vichwa viwili au vichwa vitatu, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata upinzani kutoka kwa adui zako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu tajiri ambaye ni tajiri anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimegeuka, yani mbele nyuma, yani hili eneo la uso lipo huku na hiki kipo huku, yani kimekuwa vice versa.